Stop sinning in secret.
Wacha kutenda dhambi kwa siri.
Wacha mpango wa kando.
Mpango kando muri kulisunge.
Secret plan.
Mpango.
Come out of idolatry.
Toka kwa usherati.
Idolatry.
Kuabudu sanamu.
Not adultery. Idolatry.
Kuabudu sanamu.
Do you know how we commit idolatry?
Unajua tunaabudu sanamu vipi?
Anything you love more than you love God, you are worshiping it.
Chochote unachopenda zaidi ya Mungu
You are worshiping it.
unakiabudu.
There are people just mention money now. They won't finish this service.
Kuna watu kutazama tu, tangaza tu pesa. Hii ibada ni
That Osochi is giving 500 there at CDF.
Sote anampesa CDF ya
500 per head.
500 kila mtu.
There are people who will walk out even in the midst of this sermon. They will go.
Kuna watu ambao watatoka hapa sasa hivi waende kwa
Osochi is giving 500 hapo kwa CDF.
Wasotse give 500 ya MVA.
Bora tu ingie.
Uinjile China.
Anything you love more than you love God, you are worshiping it.
Chochote unachopenda zaidi ya kupenda Mungu unakiabudu.
There are people who are worshiping their husbands in this house.
Kuna watu ambao wanaabudu wame zao,
There are people who are worshiping their wives here.
wengine wanaabudu wake zao,
There are people who are worshiping their children.
wengine wanaabudu watoto wao.
Mtoto akipiga pale sauti pale nje hata utaacha ibada wewe.
Mwana haraka yako cha kanikani sana uchezi bayo.
Pastor Ndachi kilo mwana ya bena nyazi yanga.
Unajua nitokea sababu mtoto alikuwa anasumbua.
Anything you love more than you love God,
Chochote unachopenda zaidi ya Mungu basi wewe unakiabudu.
you worship it. You love your job more than you love God, then you are worshiping that job.
Unapenda kazi yako kuliko Mungu, basi unakiabudu hiyo kazi.
You love your business more than you love God, then you are worshiping it.
Unapenda biashara yako zaidi ya Mungu, basi unaabudu hiyo biashara.
Listen to me. Do you want to know how you will know that you are worshiping something?
Nisikize, utajua jinsi vipi unaabudu kitu.
Something that you cannot sacrifice for God, then you are worshiping.
Kitu ambacho huwezi kukitoa kwa ajili ya Mungu, basi unakiabudu.
Anything that you cannot put aside for God,
Kitu ambacho huwezi kando kwa ajili ya Mungu, basi unakiabudu.
then you are worshiping it. It has put you in captivity.
Imekuweka kwa utumwa.
There are people that are professing God, but it's very far from their hearts, but very near on their lips.
Kuna watu ambao wanakiri neno la Bwana, lakini ako mbali sana na mioyo zao, lakini kwa vinywa vyao.
That's why Isaiah said, these people worship me in vain, because they only confess me with their mouths, but their hearts are very far from me.
Kama Isaya akasema, hao watu wananiabudu bure, kwa sababu wanahitaji tu kwa vinywa vyao, lakini nyoyo zao ziko mbali sana na mimi.
That is what God is saying with this generation.
Ndio Mungu anasema na kizazi hiki, ako karibu sana kwa vinywa vyako, unaimba na kuhisi vyema,
It's very near with your lips. You can sing and feel good. But is the worship coming from your heart?
lakini bado inatoka moyoni mwako, inakubariki, inagusa mbingu.
Is it blessing you? Can it touch the heavens? God says, church, you have to turn.
Mungu anasema kanisa lazima mbadilike, kanisa lazima mbadilike.
Church, you have to turn. Don't come to church expecting what you are expecting.
Usikuje kwa kanisa kutarajia ile unatarajia.
You are expecting even the sermon that you are expecting.
Unatarajia ibada ambayo unatarajia.
People in church nowadays, they want a feel-good sermon.
Watu wanataka ile ibada ya ile wanataka.
A feel-good sermon. God says he will bless you.
Mungu anasema nakubariki.
I say God says he will bless you.
Nasema Mungu anasema nakubariki.
He will never bless you if you don't change.
Hata kubariki Yesu usipobadilika.
Because there are hearts that can handle the blessing of God.
Kwa sababu kuna nyoyo ambazo zinashika baraka za Mungu.
No matter who prophesies to you, if the state of your heart cannot change, then you cannot handle the things of God.
Hata nani kutabirie, kama hali ya nafsi yako haibadilika, basi huwezi shika vitu vya Mungu.
A heart that can handle the things of God is a heart that is aligned to that God.
Vitu ambavyo roho imeshika vya Mungu ni nyoyo ambayo imelainishwa na Mungu mwenyewe.
If you have ears, hear what the Spirit says to the church.
Ukiwa na sikio, sikia ile Roho ananenea kanisa.
Church salvation means change.
Kanisa, wokovu unamaanisha kubadilika.
Why are you in church yet you are not changing?
Kwa nini uko kwa mabadiliko na hujabadilika?
You are in church yet you are not changing.
Uko kanisa lakini hujabadilika.
1 year down the line, your life is still the same.
Mwaka umepita, maisha yako yangali vile.
2 years down the line, your life is still the same.
Miaka miwili, maisha yako yangali vile.
Why are you in church yet you are not changing?
Kwa nini uko kanisani na ubadiliki?
Ask the people that come around You.
Uliza wote ambao wanatoka karibu na wewe, wote ambao wanakujua,
The people that know you around you, they have a very bad description about you.
wana utambulizi mbaya sana kwako.
And it has made them, some of them even to deny Jesus.
Imefanya wengine ndio wakatae Yesu.
The only solution
Suluhisho lililo peke yake
is not deliverance.
si kukombolewa.
The solution
Suluhisho
to portals that have been opened by sin,
kwa viungu ambavyo vimefunuliwa na dhambi
it is not deliverance.
si kukombolewa, si kufanyiwa unabii,
It is not prophecy. It is pure and true repentance.
ni kutubu kwa kumaanisha kwa kweli.
Pure and true repentance.
Kutubu kwa kweli, kwa kumaanisha.
When David says, I'll no longer keep silent,
Daudi akasema sasa nyamaza tena.
the Bible says he decided to repent.
Biblia inasema akaamua kutubu
And he fell down.
na akaanguka chini,
He put aside his status.
akaweka kando nyadhifa yake,
He put aside his fame.
akaweka wakati sifa zake, akaweka kando ufalme wake, akaweka kando mali zake, akaweka kando kila kitu.
He put aside his kingship. He put aside his wealth. He put aside everything and decided, I will pray.
Akasema nitaomba,
And it's just not any prayer.
na si maombi tu ya kawaida,
I will pray and repent for God to hear me and forgive me.
nitaomba na kutubu kwa Mungu anisikize na akanisamehe.
I will repent. I will call every sin by its name.
Nitatubu, nitatubu kila dhambi kwa jina lake,
I will call every sin by its name and ask God for mercy.
nitaita kila dhambi kwa jina lake na kuuliza Mungu akanirehemu.
There are people listening to me in this house.
Watu wanasikia kanisa hili,
The reason, the only thing that is going to heal you,
chochote ambacho kitu cha pekee ambacho kitakuponya
it is pure repentance.
ni kutubu kwa kweli.
Any doctor do not have your solution.
Daktari hana suluhisho lako,
There is no anyone that has your solution.
hakuna yote leo na suluhu yako.
But the only key to your healing is when you will open your heart and decide to pour yourself before Him and tell God, I know that I have sinned.
Funguo tu pekee ya uponyaji wako ni wakati utafungua roho yako na uamue kwenda kwa Mungu na kuambia Mungu, ninajua ya kwamba nimefanya dhambi, ninajua
I know that I've acted foolishly.
ya kwamba nimetenda kijinga, ninajua
I know that I have fallen short of your glory.
ya kwamba nimepungukiwa na utukufu wako, najua nimetenda hili na lile kwa siri,
I know I have done this and this in secret, but I come back to you in total repentance and call every sin by its name
lakini nakurudia kwa kutubu, kwa kuwamaanisha, na nitaita kila dhambi kwa jina lake na kumuuliza Mungu akanirehemu.
and ask God for mercy. After mercy has been released to you, then healing will also be released.
Baada ya rehema kuachiliwa, basi uponyaji pia utaachiliwa.
But before mercy, there can never be healing.
Lakini kabla ya rehema hakuwezi kuwa na uponyaji.
There are some marriages that are struggling here
Kuna watu ambao wanahangaika hapa
because you went and involved yourself with somebody's husband.
kwa sababu ulienda kwa mume wa mtu fulani.
As that woman was crying over there, it is now your turn to cry.
Wakati ule mke alikuwa analia kule, sasa ni wakati wako wewe kulia.
And you think it's a witch?
Na unasema ni mchawi, unasema ni pepo.
You think it's a demon? It is not a demon.
Si pepo.
You went and knowing this man is married, and you even know his wife.
Ulienda ukajua mtu ameolewa na ukajua huyu ni mke wake,
But because of that lust of money, you knew this man has money.
lakini kwa sababu ile tamaa ya pesa ukajua mume wako na pesa, ukaenda ukakuwa na yeye.
You went and involved yourself with him. It is your turn, my sister.
Sasa ni wakati wako dada yangu,
It is a portal that was opened.
ni chungu ambayo ilifunguliwa
The time you were lying with that man, there is a portal that was being opened in the spirit.
wakati ulikuwa unalala na yeye. Kuna chungu kilifunguliwa katika ulimwengu wa kiroho.
It is now your turn to receive it.
Sasa ni wakati wewe kukipokea.
How many marriages did you destroy when you were a girl?
Ndio wangapi uliharibu ukiwa msichana?
And finally you said, nimemaliza raha, wacha niolewe.
Unapoona damu ya damu na kanisa.
The same thing you did.
Kile ukilifanya ilikuwa ni chungu.
It is a portal. It is now releasing and giving back to you.
Sasa inakurejeshea.
It is giving it back to you.
Inarejesha kwako.
However much we pray here and prophesy to you, it will never be healed, that marriage, until you fall down and weep and cry and repent.
Hata tukiomba vipi hapa, hata tukutabirie, haitapona hiyo ndoa hadi utazama chini na ulie ukatubu.
When mercy shall be released, then healing will follow.
Wakati rehema inaachiliwa, basi kupona kunafuata.
I don't know if I'm talking to people.
Sijui kama nanena na watu,
You may not like today's message, but it's a message that will heal the church.
uende ukose kupenda ujumbe wa leo, lakini ujumbe ambao utaponya kanisa.
Some of our children are going through the portals that we opened.
Watu wetu wengine wanapitia viungo ambao tulifungua si wenyewe.
You are a man and you go around, chasing small girls and people, small girls.
Wewe ni mwanaume unaenda kule nje unakimbizana na watoto wa shule kule nje na wasichana wachanga,
And you go ahead lie with them anyhow, giving them some pocket change.
unaenda nao vyovyote, unapatia pesa kidogo unaenda nao.
You and your girl, then your child becomes of age.
Alafu wakati msichana wako anafika wa umri,
The same thing will happen to her.
yale pia atamtendekea yeye.
Stop beating that girl up.
Wacha kuchapa huyo msichana.
You opened the portal.
Ulifungua hiyo chingo, ulifungua.
You opened it. You see the things you are doing now?
Una mama unafanya saizi,
There are some that will come back to you through your children.
kuna mwingine atakuja kwa watoto wako.
The same way you were chasing those small girls, people will chase your own daughter.
Jinsi unafuatana na wale wasichana wachanga, watu watafuata binti yako na hata utamtia mimba,
And they will even impregnate her. You will get it in a double way.
utaipata maradufu, utapata.
You will get it. Precious people, this is a message of healing.
Watu wa dhamana. Huu ni ujumbe wa uponyaji.
God has looked at the church and they are so familiar with God until they feel God is like their small brother.
Mungu ametazama kanisa na amemzoea huyo Mungu, hata pako na Mungu ni ndugu wao mchanga.
Until you change,
Hadi utakapobadilika,
whether you are a youngster or an oldster,
uwe mtu mzima ama mtoto, hadi wakati utakapobadilika
until you change and fall before Him
na ukamzamia Mungu
in total repentance,
kwa kutubu, kumaanisha
genuine repentance that comes from the heart.
kutubu kwa kweli ambayo inatoka ndani ya moyo.
And when God sees that repentance, your marriage will be healed.
Na wakati Mungu anapotazama kutubu huko, basi ndoa yako itapona, magonjwa yatapona, watoto watapona, biashara itapona, kila sehemu ya maisha yako, kwa sababu katika toba hakuna uponyaji.
The sickness will be healed. Your children will be healed. Your business will be healed. Every area of your life will be healed. Because in repentance, there is healing. When David repented,
Wakati Daudi alitubu, aliponywa, akarejeshwa, akakombolewa na akabarikiwa.
he was healed. He was restored. He was delivered. And he was blessed. And God is coming back to David.
Na Mungu akamrudia Daudi na anamwambia Daudi, sasa moyo wako ni kama wangu.
And he's telling David, now your heart is like my heart. The only thing that will bring you closer to God once again is when you turn and repent.
Kitu ambacho unaye karibu na Mungu ni wakati unabadilika na unatubu.
To repent is to turn.
Kutubu ni kubadilika.
To repent is to regret of the things you did and to stop doing them.
Kutubu ni kujuta yale ulifanya na kuacha kuyafanya.
You cannot come here and cry.
Huwezi kuja hapa unalia.
And when you leave, you are doing the same thing.
Unapotoka hapo unafanya yale yale.
It is not repentance.
Hauko sio kutubu.
You are just joking and wasting your time.
Wewe unafanya sarakasi.
Repentance is when you turn.
Kutubu ni wakati unabadilika.
I want you to go back to God.
Nataka mkarejee kurudie Mungu.
Never ever get familiar.
Wacha mazoea na Mungu.
There is a unique grace on this altar.
Kuna neema tofauti sana katika ya madhabahu.
Don't be carried by your status.
Usiinuliwe na nyadhifa yako.
The time David was being carried by his status,
Wakati Daudi aliinuliwa na nyadhifa yake,
the more he was suffering.
alizidi kuteseka.
Put your status down.
Nyadhifa yako weka kando.
I know you have dressed decent. You look neat.
Najua umevaa vyema.
Don't be carried by the price of your dress.
Usiinuliwe na gharama ya nguo yako.
Don't be carried by your beauty or your body.
Usiinuliwe Na urembo wako
Don't be carried by whatever is in your pocket.
na chochote kiliko mfukoni mwako ni bure, ndugu yangu, ni bure, dada yangu.
It is nothing, my brother. It is nothing, my sister. Put them down.
Ziweke chini,
Put your pride down.
uweka kiburi chini,
Because there are some of us here that it is pride that is killing you.
kwa sababu kuna wengine hapa ni kiburi ndio kinawaua.
You feel like it is only you. It is only you in this world.
Unahisi ya kwamba ni wewe tu peke yako, ni wewe tu peke yako.
Some of you, it is pride that is killing you.
Wengine wenu ni kiburi, majivuno.
Some of you, it's pride that is killing your marriages, your families.
Wengine ni majivuno vinamaliza ndoa zenu.
Put your pride down.
Weka majivuno chini.
Pride will not give you anything.
Majivuno itakupeleka mahali popote, itakupatia tu kuanguka.
It will only give you downfall. Put your pride down like David.
Weka majivuno chini na uite jina.
Do just like David did.
Fanya tu jinsi Daudi alivyofanya.
He decided even if it's kingship, I put it down.
Aliamua hata kama ni ufalme naweka chini,
It is wealth, I put it down.
ni mali naweka chini,
It is status and influence, I put it down.
ni nyadhifa na ushawishi naweka chini,
Because these things cannot heal me.
kwa sababu hivi vitu havitaniponya.
And he decided to pour his heart to God.
Na akaamua kumwagia Mungu roho yake.
I finished preaching.
Nimemaliza kuhubiri.
There is a verse I want to read with you.
Nataka kusoma nanyi
It is in Psalm 32. Kuna mstari hapo nataka tu kupick.
Zaburi 32
Verse number 6.
mstari wa 6.
Let me see if it's verse number 6. Mtu anisomee verse 6. Kama kuna wa Kiswahili. No, it's Psalm 51 verse 6. Psalm 51 verse 6. Mtu anipatie hiyo 51. English inasema hivi, behold thou desirest truth in the inward parts, and in the hidden part thou shalt make me to know wisdom. Swahili anasemaje? Hakika hakuna Mswahili. Sasa nione. Kuna Kiswahili hapa. Hakika wewe wapendezwa na kweli itokayo moyoni, ndani sana ya moyo wangu wanifundisha hekima. Huyu ni Daudi bado anaomba katika Psalm 51 anasema hivi, hakika wewe wapendezwa na kweli itokayo moyoni. Yaani kanisani they are people in church.
Kuna watu kanisani
They don't have that inward truth from the heart.
hawana ule ukweli wa ndani ya nyoyo zao.
You know, there is a truth that can be the truth of the lips.
Kuna ukweli wa kinywa.
Mimi nitakwambia tu kweli, mimi nitakwambia ukweli.
Ndakole cha watu.
Pastor ni ukweli, pastor ni ukweli. But inwardly from the heart you know you are lying.
Pastor ni watu. Lakini ndani ya roho unajua unadanganya.
So David says that what pleases God
Kwa Daudi anasema ya kwamba kinachompendeza Mungu
is the truth that comes from the inward part of the heart.
ni ukweli unaotoka ndani ya roho.
If you have sinned, if you have messed,
Iwapo umetenda dhambi, umetenda dhambi,
the inner parts of your heart knows well.
ndani ya roho yako inajua vema.
Even if nobody Else will know.
Hata kama hakuna anayejua,
Even if no prophet will see that vision.
hata kama hakuna nabii atakayeona,
But the inner truth from the heart.